Amen. Sema kwa sauti, utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Hizo sauti sio za watu wa idadi ya kwenu. Kwa sauti kubwa. Aya, jana tulisema jambo la kwanza, anapolituma neno lake na ukalielewa na Roho Mtakatifu akalielekeza mahali ulikuwa unahitaji msaada. Wangapi walielewa vizuri hapo? Kwa sababu sihitaji kurudia. Yaani iko hivi, ninapofundisha hivi, au ulikuwa unasoma kitabu, ulikuwa unasikiliza video online, au ulikuwa unasoma Biblia kibinafsi, wakati unasoma Biblia au wakati unasikia video, ukaanza kuona Roho Mtakatifu anachukua ufunuo fulani ndani ya kile ambacho unakisikia, alafu akaanza kuunganisha ule ufunuo na changamoto ambayo ilikuwa inaendelea kwenye maisha yako wakati huo, au uhitaji ambao ulikuwa nao wakati huo. Ukishaanza kuona Roho Mtakatifu anaunganisha hivyo vitu viwili, anaunganisha uhitaji wako, changamoto yako, tatizo lako na ufunuo unaosema kwenye kile ambacho unakisikia kwa neno la Mungu. Ujue wakati huo, sekunde hiyo, Mungu anakujibu. Anakujibu kwa mfumo gani? Anakujibu kwa mfumo wa kulituma neno. Yaani amelituma neno kwako, sasa ndio linakuja kukuponya na kutoa kwenye maangamizo. Na jambo la muhimu kwenye hii point ya kwanza ni pale unapolielewa, alafu Roho Mtakatifu akaliunganisha na hitaji na changamoto na tatizo. Yaani manake tatizo lako ni kama vikakutana na huo ufunuo, vikishakutana tu, ile point ya contact kati ya tatizo na ufunuo wa neno la Mungu, ujue na kujua sekunde hiyo ameshakujibu. So hauhitaji kusikiliza tena kwingine, au hauhitaji kuanza kutega sikio na kusema kwamba ngoja nikae mahali nione atasemaje, ndio kashasema tayari. In fact nasemaga mara nyingi, Mkristo yote ambaye ameshindikana kuongozwa na neno hawezi kuongozwa na sauti ya wazi. Audible voice, sauti ya wazi ni ngumu sana kuja kwa Mkristo ambaye kwenye primary source, yani kwenye chanzo ambacho ni mama kabisa kinaitwa neno la Mungu, ameshindwa kukisikia. Yani kwa kifupi ni kwamba huyo mtu alikuwepo ibadani na Mungu akazungumza naye, alafu akaacha ile jambo ambalo Mungu amezungumza naye kupitia neno. Leo aje kuzungumza naye akiwa amekaa kwenye jiwe fulani anatafakari, haiwezekani. Leo aje kuzungumza naye wakati amekaa kitandani na mawazo mengi, haiwezekani. Unaanzaje kumsikia Mungu kirahisi? Ni pale unapoanza kujifunza kuwa makini na Roho Mtakatifu wakati unafundishwa neno. Mimi nikuelezea encounters ngapi ambazo Mungu amenisaidia ni pale wakati nasikia neno. Wakati nasikia neno pale nakuwaga makini sana, kwa sababu wakati ule Mungu analituma neno kwa ajili yangu. Mungu hawezi akamsimamisha mtumishi wake lisali moja na nusu alafu aseme na wewe. Haiwezekani. Yaani haiwezekani ukatoka nyumbani, umetoka mtaani kwako, ukaja kukaa hapa kusikiliza neno, alafu Mungu asiwe amekuandalia chakula chako cha siku. Haiwezekani. Kwa hiyo maana yake kila anayetokaga huko kwa anakotokaga huko kazini kwake, nyumbani kwake, akafika mahali hapa, kwa kifupi ni kwamba kila mtu anakuwa na sehemu yake ambayo Mungu amemwandalia siku hiyo. Sasa ili ujue hii ni sehemu ya kwangu, ili ujue Mungu amesema na mimi hapa, nitaenda kurekebisha hapa, nitaweka sawa hapa, ili ujue kwamba ni uwe makini anaposema, angalia anavyounganisha haya mambo kwenye roho yako. Roho yako inajua sana kuliko mwili, sawa eh? Kama mmeelewa vizuri sema amen kubwa. Very important. Tukaangalia Zaburi 107 mstari wa 12 na ule mstari wa 22 hadi mstari wa 22, sorry. Sasa hapo utasoma, sihitaji mimi kurudia huko kwa sababu na safari ndefu leo. Ulituma neno waponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. So nimezungumza vitu vingi sana jana hapo. Mathayo sura ya 13 mstari wa 15 na mstari wa 16. Kipengele fulani cha mstari wa 15 cha mwisho. Wanasema wakaelewa kwa mioyo yao wakaongoka nikawaponya. Kwa kifupi ni kwamba ukielewa kwa moyo wako, ukielewa kwa moyo wako kinachofuata ni uponyaji. Ukielewa kwa moyo wako kinachofuata ni mabadiliko. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua Mungu anatumia hiyo njia ya kwanza kujibu.
Mbili, nikasema anakuletea wazo. Utajuaje kwamba Mungu amekujibu? Anakuletea wazo. Na wale ambao mlikopo jana, nilisema hivi, kama mnakumbuka vizuri, nilisema hivi, nikisema utajuaje kuwa Mungu amekujibu, sitaki ubaki kwenye maombi tu peke yake, kwa sababu niliwaambia jana, Mungu anajibu maombi, Mungu anajibu mawazo. Waefeso 3:20. Atukuzwe yeye awezee kufanya mambo ya ajabu kupita hayo tuyaombayo na hayo tuyawazayo. Kwa hiyo maanake nzuri ni kwamba Mungu anajibu maombi, lakini pia Mungu anajibu mawazo. Mithali sura ya 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake au afikirivyo mtu nafsini mwake au awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo maanake Mungu anakujibu pia sawa sawa na unavyowaza moyoni mwako. Ndio maana Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Yaani angalia sana ni mawazo gani yanakaa kwenye moyo wako, kwa sababu Mungu anaweza kuyajibu mawazo yako. Yaani umeketi mahali fulani unawaza vile ambavyo unavyowaza, Mungu anakujibu hivyo hivyo unavyowaza. That's why ukishazaliwa mara pili unapaswa kucheck sana moyo wako unakaa na aina gani ya mawazo. Very important. Sawa, Mathayo sura 15 mstari wa 19. Angalia Biblia inasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Moyoni hutoka mawazo mabaya. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana na moyo wako, usiokuwa unakaa na mawazo mabaya, kwa sababu Mungu anaweza kukujibu pia kupita wazavyo. Kwa maana sio kwamba anaweza kujibu sawa sawa unavyowaza. Usisahau pia anaweza kujibu kupita wazavyo, anaweza kujibu zaidi ya unavyowaza pia. Kwa ukiwa na mawazo mabaya unaweza kukuza vitu ambavyo sio sahihi kwenye maisha yako. Very important. Tukasema pia Mungu anajibu maneno, sio maombi, maneno. Hesabu 14:28, hakika yangu kama walivyosema masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia. Maanake Mungu anaweza kuyajibu maneno ya mtu. Yaani mtu alikuwa anaongea, anajiongelesha, anasema, yani maisha mimi sijui kama naweza kutoka, yani sijui kama naweza kusaidika kwenye hili, sijui kama naweza kuponya. Haya maneno anayosema Mungu anaweza kuyajibu kama alivyosema masikioni mwangu ndivyo nitakavyofanya. So you have to be very careful. You have to be very careful. Kwa hiyo nikasema atakujibuje sasa? Atakuletea wazo fulani. Tunaona Mungu alibadilishaje maisha ya Yakobo ya kiuchumi. Alimletea wazo baada ya kukaa na bosi wake na kumwambia, mimi sihitaji tena mshahara kutoka kwako kwa sababu umeshanidanganya mara 10 hizi. Sasa tukae chini usikilize mapendekezo yangu. Sasa nitaomba wanyama wote walio na maraka maraka, milia milia na weusi nafikiri, katika kondoo na mbuzi, hao ndo watakuwa mshahara wangu. Hilo ndo pendekezo langu. In fact alifanya vile kwa sababu alikuwa ni wachache, asingeweza kugomba. Alafu wengine watabaki wa kwako. Kwa hiyo kundi kubwa lilibaki kwa Laban, kundi dogo sana likabaki kwa Yakobo. Yakobo akawapa watoto wake wale wanyama wenye milia milia na maraka maraka, akawaambia mkachunge hawa, hawa ni wa kwetu, hii ni mali ya kwetu, alafu niachie mimi nichunge hawa wa bosi wetu huyu Laban. Sasa angalia, huyu ndugu anajaribu kuwaza, hapa nimebadilishwa mshahara mara 10, na sasa hivi kwa mapendekezo yangu mshahara wangu ni huu, na wanyama ndio hapa watu wangu ni wachache, hawataweza kuniletea aina fulani ya ukuu, hawataweza kuni advance. Yani wale ndio nao ni kweli watazaliana, lakini itaenda slow sana. Na mimi nimepewa kazi sasa ya kuchunga hawa wabosi wangu. Nini kifanyike kutokea kwa hawa kondoo wa bosi wangu hawa ambao hawana sifa ya mshahara wangu? Yaani maana yake hawa wabosi hawana milia milia, hawana madoa madoa. Hawa wabosi hawa sasa hivi ndo nawachunga mimi. Je, kuna kitu kinaweza kufanyika nikapata mshahara kutokea kwa hawa? Nafikiri akiwa anachunga, nafikiri yale anaendelea kufikiria, anawaza kile kitu kwa ndani, ndo akajiconnect na wazo fulani kwenye ulimwengu wa roho kwamba chukua fito za mlubna alafu zibabue, zifanye zitoe aina fulani ya milia milia, aina fulani ya pundamilia, aina fulani ya milia milia, zilete aina fulani ya picha, alafu ziweke kwenye maji. Wakiwa wanakunywa wao wanaziangalia zile picha, alafu wale madume wanawapanda. Wakiwa wanapanda, wakati wanaangalia zile picha, watazaliwa watoto ambao wana picha ile ile.
Jamaa akafanya sasa na ile wazo alilopata roho. Ndio maana unapaswa kuwa makini sana na hizi divine idea, mawazo ya kiungu, creative ideas, mawazo ya kiungu. Unapaswa kuwa makini sana. Laweza kuja wakati ukiwa barabarani. Linaweza kuja wazo la kiungu, wazo la kimaendeleo, wazo ambalo linaweza kubeba kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Linaweza kuja ukiwa umekaa kazini. Linaweza kuja ukiwa barabarani. Linaweza kuja ukiwa na drive kama ni pikipiki, whatever. Linaweza kuja ukiwa uko bafuni. Linaweza kuja ukiwa unapiga story na mke wako. Wazo ambalo linaweza ku advance na kuwaletea aina fulani ya matokeo. Siku moja nilikuwa nawaambia mimi na mke wangu tumekaa tunazungumza, tufanyaje kwa habari ya waongofu wapya upande wetu, maana tuna watu ambao sasa hivi tunaanza kuona ni kama vile ni kweli ni washirika, lakini huna ujasiri nao kwa sababu hawana uimara na msingi. Tufanyaje? Mke wangu akasema hivi hivi, hatuwezi kufanya kitu cha kuandaa chakula ili wakae wiki nzima siku zote tano kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu sisi tuwalishe mchana ili waweze kujifunza package nzima, alafu tuipeleke kwa namna ya kuicompress pamoja. Sio unafundisha mtu wiki hii, unaruka wiki mbili, unaruka unafundisha ile inayofuata, ile knowledge inakuwa scattered, kwa hiyo inaweza isiende vizuri kwa order kwenye moyo wa mtu. Basi tukiwa tunaongea vile, nikamwambia Mungu amesema, yani hivi tulivyo hivi mimi na wewe ndio Mungu ameshaongea. Nikawahi haraka kuchukua notebook, nikaandika lile wazo, nikaandika tarehe, nikaliandika litakavyokuwa, kwamba tutakuwa tunawakusanya wale ambao ni waongofu wapya waliokoka ndani ya hiyo miezi miwili, tutakaa nao kuwafundisha kuanzia asubuhi mpaka jioni, tutawalisha chakula, na immediate tukaanza, tukapata wanafunzi 25 na wakabatizwa ile siku, mnakumbuka. Na miongoni mwao almost wanafunzi wote katika ile group wanafanya vizuri sana. Wapo ambao wanafunga sasa hivi, angalau na watu watatu wameanza kukesha usiku. Mmoja nilimwona jana kutoka Mwimi kule mgodini, lakini anatafuta muda wa kukesha. Haya mambo yote ambayo wanayafanya sasa hivi walisikia kwenye foundational class. Kwa tukapata aina fulani ya watu sasa ambao wanaweza kusaidia kwa phase inayofuata. Kuna paswa kwa makini. Mnaweza kuwa mnaongea na mke wako, wakati mnaongea vile wazo laingia pale pale. Utashangaa mke wako analiongea hilo wazo kama vile anaongea kitu cha kawaida tu. Sasa unapaswa kuwa sensitive rohoni kupata mawazo ya kiungu. Kwa sababu yanakuwa wakati mwingine mkiwa mnaongea na mtu, wakati mnaongea na mtu, shangaa wazo likiingia ndani yako. Unapaswa kuwa active, unapaswa kuwa makini rohoni. Unaweza kuwa unaongea na mtu alafu likaja. Kwa nini? Kwa sababu Mariamu alipoenda kumsalimia Elizabeth, kitoto kikaruka. Kwa sometimes unaweza kuwa unaongea na mtu alafu akaamsha kitu fulani ndani yako cha kiungu. Unaweza kuwa unaongea na mume wako na mke wako, mnaongea, kati mnavyoongea, unasema Mungu anakuambia kitu hapa, kuna kitu nimesema, kichukue, kiandike, kitawaletea aina fulani ya maendeleo. Unapaswa kuwa makini sana. Naeleweka sasa? Yes. Unapaswa kuwa makini sana. Karabashandarabakosa. Sasa kwa sababu ya wingi wa vitu naomba nitoke hapo tuende kwenye pointi za leo. Utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Tatu, andika ishara. Ishara. Andika ishara. Ishara. Mungu anaweza kujibu kupitia ishara. Anaweza kuleta aina fulani ya ishara na ukajua amekujibu. Sasa hizi namna zote ambazo zitakusaidia kujua kwa Mungu amekujibu zinataka uwe makini rohoni. Usipokuwa makini rohoni unaweza kupishana na majibu yako. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 hadi ule mstari wa 46. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 hadi mstari wa 46. Tunaweza tukafungua Biblia, eh? Basi naomba mnisaidie kufungua Biblia chap chap. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 hadi ule mstari wa 46. Amefika hapo. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka, ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Mstari wa 42. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Unafundishwa na mtu wa Mungu hapo. Kuna wakati mwingine unaweza kumwambia mtu kitu, kamwambia hivi, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, ili jambo lazima litokee kesho. So unafundishwa hapa. Kuna wakati ukiongea maneno ili kuvalidate ulichokisema, rudi kuomba ili Mungu avalidate ulichokisema, ili akithibitishe ulichokisema. Sasa alipomwambia kuna sauti ya mvua tele, Sio kwamba ilikuwepo hiyo, ilikuwa anasikia sauti ya imani alikuwa anaisikia ndani. Alirudi kuomba ili kile ambacho alikuwa anakisikia ndani kithibitike mwilini. Mstari wa 43, akaambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara saba zingine, nenda tena, huwa anachungulia upande wa bahari. In fact, mara ya kwanza alipoenda hakuna kitu. Tuko pamoja? Mara pili alipoenda hakuna kitu. Kwa mfano, umeomba wiki ya kwanza hakuna kitu, umeomba wiki ya pili hakuna kitu, umeomba wiki ya tatu hakuna kitu, uko kwenye mwezi wa tano sasa hakuna kitu, umeombea hilo jambo. Listen, mara ya sita hakuna kitu, mara ya saba kuna kitu kidogo sana ambacho hakifanani na majibu kikatokea. Tarudia tena, mara ya saba kuna kitu kidogo sana ambacho hakikuwa kinafanana na majibu kikatokea. Mstari wa 44 tusome kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Listen to me. Hapa ndo watu wengi wanakoseaga. Hapa ndo watu wengi wanapishana sauti ya Mungu. Naomba nikufundishe kitu cha tofauti leo. Unaweza kumwomba Mungu kwa muda mrefu juu ya jambo fulani, alafu siku anakujibu, hata kujibu katika upana wa kile ambacho ulimtaka kujibu, ila atakujibu kwa namna ndogo kama ishara. Sio jambo. Unajua ishara sio jambo husika. Kama ishara. Sasa unaweza kusema kwamba yani kuomba kote huku ndo haka, yani kuomba kote huku mara saba zote ndo haka, alafu hiyo statement ya kusema ndio haka, kumbe hiyo ndo haka imebeba majibu ya jumla yalichokuwa nakitaka mbele za Mungu. Watu wengi wamepishana na Mungu hapa kwa sababu watu wengi wao wanataka Mungu ajibu kama anavyotaka wao. Ingelikuwa wewe sasa ni Elia, ungetaka eneo zima lijazwe na mawingu, useme si unaona, si unaona nilisemaje, nilisemaje, si unaona mawingu haya? Mimi ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Lakini mwenzako alipoomba mara saba alichokiona ni kawingu kadogo kama mkono wa mtu. So sometimes ulikuwa unamwomba Mungu akujibu kwenye jambo fulani, alafu akakuletea kaishara kadogo sana. Kumbe ndo amesha kujibu tayari. Yaani nyuma yako ishara kadogo pana wingi wa mvua unakuja nyuma yake. Kwa mfano, unaweza kuwa yamkini ulikuwa unamwomba Mungu, ulikuwa unamwomba Mungu apanue biashara yako, alafu I expose ende kwenye level ya kimataifa. Yaani ifike level sasa unaweza kuchukua biashara kutoka nchi hii unaleta ndani ya nchi, alafu and then unakuja kuuzia bidhaa zako kwenye mji fulani. Tuseme Kahama kwa sababu tuko Kahama. Listen to me. Alafu majibu hayo yasije na benki kukupa mkopo wa milioni 20. Majibu hayo yasije labda na kupata muujiza wa milioni 10 ukaanza hiyo biashara. Majibu hayo yakaja kupitia mama mmoja ambaye yamkini amewahi kwenda huko, alafu akakwambia hivi, mimi niliendaga na shilingi 500,000, wewe ulikuwa unahitaji milioni 10. Yeye akaja akasema niliendaga na 500,000, nilivyoenda na 500,000 nikafanya hivi na hivi na hivi, kutokea kwenye ile 500,000 ndo nimefikia hapa leo, ni milionea. Alafu wewe ukafikiria kusema kwamba mimi nilikuwa sihitaji 500,000, nilikuwa nahitaji Mungu anifungulie mlango wa milioni 10 nianze biashara ya kimataifa. Ila amekuja mwenzako kuonyesha kwamba alianzaga yeye na mtaji wa 500,000 pamoja na nauli, na ndio maana hatua yake na matokeo alionayo sasa hivi ni makubwa kama unavyoona. Hasa yamkini yale maelezo yule mama yasikufurahishe kwa sababu ulikuwa unataka milioni 10, lakini kumbe tayari Mungu amekujibu. Kuna wakati wako unahitaji Mungu akupe milioni 20 au Mungu akupe milioni 5 au Mungu akupe milioni 2. Kumbe Mungu anaweza kumtuma mtu mmoja akakuelezea namna alivyoanza, tayari ameshakujibu. Sasa watu wengi Mungu anakuwa ameshamjibu alafu anakuwa anaendelea kuangalia upande wa mashariki.
Aliniambia atatokezea upande huu. No, Mungu hayuko hivyo. Unaweza kuwaza kwamba atatokezea upande huu, kumbe akatokezea hapa. Tena kwa namna ndogo ambayo hukuitarajia wewe. Hebu sema kwa sauti, ishara. Kuna vitu vinakujaga kama ishara, tena vinakuja kama kawingu kadogo. Mwenzako alivyoona kale kawingu kadogo akasema, mwambie mvua inashuka muda si mrefu, asi akazuiliwa na mvua. Tayari aliona maombi yake yamejibiwa. Kwa kuna vitu vingine unaweza kuviona kama ishara ndogo sana, alafu kumbe ndio tayari maombi yako yamejibiwa kwa kishindo. Ngoja niwape mfano mwingine. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 7. Mungu anaweza kujibu kwa ishara. Ulikuwa umemwomba Mungu akupe connection fulani, ukakutana na mama mmoja asiyekufahamu na wala usiyemfahamu kwenye gari, mkaanza kupiga story, akaanza kuambia vitu fulani vipya sana kwa habari ya biashara fulani ambayo inahusiana na biashara ya kwako. Ukatarajia Mungu atakuja kukujibu siku moja kwa namna fulani, kumbe ndo anakujibu kupitia huyo mtu ambaye hajaokoka. Ndivyo alivyo Mungu. Na wasiliana na mtu mmoja mahali hapa. Unaweza kuwa umekaa na mtu ambaye hajaokoka, hamjui Mungu wa kwako, na mkawa mnaongea, mnapigania story, kumbe ndo tayari Mungu anakujibu pale. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Tunaweza tukasoma kwa pamoja. Biblia inasemaje? Ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Nawe utatelemkia mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitatelemkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinjwa sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha atakayokupasa kufanya. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Sometimes Mungu anakujibu kwa ishara. Sikiliza jambo kubwa hapa linalosema hapa. Sikiliza jambo kubwa hapa ni Sauli kuwa mfalme kama Mungu alivyosema na Samueli. Lakini sikiliza, akuanza tu kuwa mfalme, zilitokea tu ishara kadhaa hapo, mara akatabiri. Yeye sio nabii, na ndio maana maisha yake yote hakuwahi kutabiri. Nafikiri labda ni mara mbili aliwahi kutabiri hapa, na wakati siku moja anamtafuta Daudi. Imagine. Nisikilize sasa, nikupe siri moja ya muhimu sana. Nisikilize kidogo. Listen. Sauli, uthibitisho wa majibu ya maombi yake, tuseme labda maombi, uthibitisho wa kile ambacho Mungu alikuwa anakisema ulitokana na kutimia kwa ishara. Zilitimia ishara, alafu alimwambia hivi, zitakapotimia ishara fanya uonavyo vyema. Kwa sometimes Mungu kabla hajakuruhusu uanze kufanya mambo fulani anatuma ishara. Zikishatimia ishara anakuambia fanya uonavyo vyema. Maanake ilipotimia ishara ya kawingu kama mkono, jamaa akainuka kwenye maombi, tayari maombi yameshajibiwa. Very important. Kuna wakati ishara huja na uthibitisho wa majibu ya maombi yako. Ile jambo lililomwamini Mungu anaweza kuja kama ishara fulani hivi. It's not exact, but lakini ni ishara. Mungu akusaidie na Mungu akupe hekima. Kuna mfalme mmoja wa Israeli, kuna nabii Isaya aliyewahi kumwambia kwamba jitakie ishara kutoka kwa Bwana iliyo juu sana au iliyo chini sana, jitakie ishara. Akakataa. So sometimes Mungu anatumaga ishara. Mungu atakapokutumia ishara, ninakuombea Mungu akupe hekima. Nasema nakuombea Mungu akupe hekima ili usije ukapishana na hiyo ishara, usije ukasema kwamba mimi sikutaka ya namna hii. Mimi sikutaka ya namna hii. Mimi hapana, sikutaka ndogo kama hii. No, alikuonyesha tu pathway. Yamkini utaanzia hapo utafika hapa kirahisi. Vitu vingine vinakuja kama ishara kwako. Very important. Unastahili Yesu kupewa sifa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Oh, ah.
Unastahili. Kwa sauti moja, Mungu wetu, Mungu wetu tunakusi, oh, Mungu wetu twakuinu, yale yale uyatendayo makuu mno. Listen, wangapi wanamsikia Dangote? Wangapi wanamsikia Dangote? Unajua Mungu alimbadilishaje yule ndugu Muislamu mpaka akawa tajiri mkubwa wa Afrika? Unajua Mungu alimbadilishaje? Unajua Mungu alibadilishaje uchumi wake? Ilikuwa ni hivi, nisikizeni kwa makini. Vitu vingine huja kama ishara, haviji kama ukamilifu wa jambo, lakini vinakuja kama ishara. Ilikuwa hivi, Dangote siku moja alikuwa amekaa kwenye ndege anasafiri kuelekea Ulaya toka Nigeria. Wakiwa kwenye ndege, akaja huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Archbishop Benson Idahosa. Ana rush, ndege imemwacha, alafu anapaswa kusimama masaa kadhaa mbele kwenye conference kuhubiri. Alivyoenda kwenye uwanja wa ndege wakamzuia, akamwambia hivi, mzee, samahani, kwa sababu alikuwa anamfahamu na uzito wake alikuwa anaufahamu. Ndege tayari imeshafunga hapo, sasa hivi wanajiandaa kuanza kumove. Akawaambia, napaswa kusafiri sasa hivi, sio baadaye, sasa hivi, kwa sababu nikimisi sasa hivi nitakuwa nimemisi session. Nafikiri ilikuwa ni Uingereza, nafikiri ninapaswa kusafiri. Wakaambia, angalia, haiwezekani tena, abiria wameshakaa wote, utakaa wapi? Akawambia, naombeni mnipe nafasi, nipe nafasi, wasiliane na wale watu wenu, mnipe nafasi niongee na wale abiria. Napaswa kusimama leo, napaswa sio leo, napaswa kusimama masaa kadhaa mbele. Wakamruhusu akaingia kwenye ndege. Walimruhusu kwa sababu ya uzito wa jambo alilokuwa analielezea. Alivyomruhusu yule mzee akasimama mbele ya watu akamwambia hivi, mimi ni mtumishi wa Mungu Archbishop Benson Idahosa, masaa kadhaa mbele napaswa kusimama kwenye conference. Ninaomba mtu mmoja anipe nafasi nikae keti yake ya ndege inayofuata. Ninaomba, ninaomba. Dangote, kulikuwa na Wakristo wengi sana ambao walikuwa wameketi kwenye ile ndege. Wakristo walikuwa wengi sana, lakini hakuna Mkristo alisimama. Dangote, mfanyabiashara Muislamu, aliposikia kile kitu, yamkini ndani yake kuna kitu kilimwambia hivi, hapa kuna baraka yako ya kuwa na utajiri wa Afrika hii, hapa kuna kitu chako hapa, kwa sababu walikuwa wanamfahamu wote. Hakuna mtu kwenye ile ndege alikuwa amfahamu Bishop, wote walikuwa wanamfahamu tayari. Alishakuwa na impact dunia nzima, kwa walikuwa wanafahamu ni mtu mkubwa sana aliyogusa ulimwengu, anaongea mbele yetu. Palikuwa na Wakristo, eh? Imagine ingekuwa ni wewe ndio Mwalimu Mwakasege anatoa hilo tangazo, unaweza kuanguka chini kabisa, unaenda na tumbo, baba chukua siti hapa tena, unaenda kwa marebo sata, baba chukua siti, usinilipie, usinilipie baba, usinilipie wewe, mimi nitalipa mwenyewe. Kuna Wakristo walikuwa wamekaa wanamwangalia bishop hivi, Muislamu moja. Nafikiri Wakristo watakuwa na wenyewe walikuwa na ratiba zao za muhimu sana. Muislamu mmoja Dangote alivyosikia ile tangazo mbele la mtu wa Mungu anaomba siti awahi kwenye ibada, akainuka peke yake miongoni mwa watu wote ambao walikuwa wameketi kwenye ile ndege, akashuka chini, akamwambia mtumishi wa Mungu, karibu kae. Akashuka akaambia hivi, young man, wakati ule alikuwa ni kijana, piga magoti hapa, ninaachilia upako wa utajiri, naachilia upako wa kufanikiwa. Alivyomtamkia yale maneno pale, ndo tunaye Dangote ambaye tunaye leo. Yaani kwa kifupi ni kwamba Dangote ana mkono wa bishop. Mloge uone. Muislamu kabisa, ila ana mkono wa bishop. Na unajua nini maana upako? Upako sio ukafikiria kwamba unaweza kufanya kazi tu kwa Mkristo. Upako unaweza kufanya kazi kwa mtu yeyote na ukampa matokeo. Upako ni nguvu ya kumfanikisha mtu. Imagine majibu ya yeye kuwa mfanyabiashara mkubwa Afrika, tajiri mkubwa Afrika, yalikuwa hajaja kwa ujumla, ila ilitokea ishara ya kuombwa siti. Vitu vingine kwa maisha havijaki kwa ukamilifu, inakuja kama ishara. Alipotamkiwa yale maneno, kijana akashuka. Mimi najiuliza maswali, wale Wakristo ambao walikuwepo kwenye ile ndege na wanamuona Dangote leo, Maanake wanajua exactly utajiri wa Dangote ulianzia wapi. Machoni pa wale watu walikuwa wanasikia namna Dangote anatamkiwa baraka na yule mzee, mzee akaketi. Mungu akusaidie Bwana. Kuna vitu vingine huja kama ishara, eh? Yes, Mungu akusaidie. Kuna vitu vingine huja kama ishara. Karamashanda rabakos. Haviji kwa ukamilifu wake. Mkono mdogo ulikuwa unamtaka Mungu akujibu akupe milioni 10, akakupa connection. Ndivyo Mungu alivyo. Ulitaka Mungu akupe milioni 5, akakupa connection. Na Mungu akaishia kukupa connection. Alafu unaweza kusema kwamba mimi nilifikiri atanipa milioni 5, basi tuacha niende. Kumbe tayari amekwisha kujibu. Kuna vitu vingine huja kama ishara, haviji katika ukamilifu wake. Weka mikono yako miwili juu, sema: Roho Mtakatifu, ninaomba umakini kwenye roho yangu, ili ishara hizo zinapotokea nijue ya kwamba umenijibu kwa jina la Yesu, amen. Thank you Jesus. Jambo nyingine nne, utajuaje kuwa Mungu amekujibu? Nne, tamko la mtumishi wa Mungu. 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 Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Wangapi nakumbuka story ya Mwalimu Mwakasege? Anasema yeye alikuwa anafuatwa na upinde wa mvua. Yaani anafuatwa, wangapi nakumbuka ushuhuda? Yaani ile ndio ilikuwa ishara yeye kutumiwa na Mungu kwa dimension alionayo sasa hivi. Vitu vingine havijai kwa ukamilifu wake, vinakuja kama ishara. Upinde wa mvua unamfuata. Yeah. So sometimes Mungu hutumia ishara. Alitumia ishara kwa Mama Juice, alitumia ishara kwa wachungaji wa kondeni, alitumia ishara. Alitumia ishara. Haya, tamko la mtumishi wa Mungu ni namna nyingine ambayo unaweza kujua Mungu amekujibu. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Naweza tukasoma kwa pamoja. Biblia inasemaje? Ndipo Eliya akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Sometimes Mungu ajibu watu kwa matamko ya watumishi wa Mungu. Imagine katikati ya ibada mtumishi wa Mungu anakuambia hivi, njoo. Mungu ananiambia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kifupi ni kwamba tayari amekwisha kujibu. Matamko ya watumishi wa Mungu pia yamebeba uthibitifu wa majibu ya maombi yetu. Think about this, kwamba wewe ungekaa na kwanza kusema hivi, toka nimekuja hapa kanisani sikumwona hata mchungaji Eli akiomba. Alikuwa anasinzia tu kwenye kiti. Eh? Imagine nikaanza kujaji hali ya mchungaji Eli, sababu haikuwa nzuri sana. Imagine ungekwazika na comment ya mchungaji Eli. Mchungaji Eli amekwambia umeelewa wakati unanena kwa lugha, alafu uje kusikia maneno ya huyo mchungaji Eli ambaye hata hawezi kutafsiri lugha za rohoni. Unajua kizazi hiki kina changamoto. Nisikilizeni. Na niye mara nyingi sana waga nawasikia mnavyoongea. It's like sisi ni watu ambao tunajua tu sana kuliko ninyi. Watu ambao tuna nguvu kuliko ninyi. Kwa hiyo na ungepata nafasi ya kuwa na nguvu, ungekuwa kama, yani unakuja kwangu kama mtu ambaye anajua amenizidi tu kuomba. Mbona haiko hivyo? Ukifanya hivyo unakosea. Unakosea, unakosea. Nilituma ujumbe fulani nikasema hivi, unaweza kuwa na walimu 10,000 wa kujiconnect nao kwenye maombi, wa kushare nao, Unaweza kuwa na watumishi 10,000 wa kuomba nao, kujiconnect nao, kuwashirikisha mahitaji yako, mkaomba pamoja, mkanena kwa lugha pamoja. Ila Mungu hatakupa makuhani 10,000, atakupa kuhani huyu, na kazi ya kuhani moja ni kutamka aina fulani ya maneno ambayo yatatengeneza mazingira fulani ya kufanikiwa. So Mungu ameweka makuhani sio kwa sababu wameomba sana wakapata upako kuliko wewe. No, hii kitu inaitwa predestined. Hivi vitu vimeanzia tangu asili, havijaanzia kwenye bidii yako na Mungu. Ndio maana kuna watu wana bidii na Mungu hapa kuliko hata wachungaji wa makanisa mengine, lakini hamjawa wachungaji, wewe ni mfanyabiashara. Kwa sio kila bidii na Mungu inampelekea mtu kuwa mtumishi wa Mungu. Naeleweka sawa sawa? Sio kila kujitoa kwenye mambo ya kimungu inamfanya mtu anakuwa mtumishi. Kuna wakati mwingine anaweza kufanya hayo na Mungu amemuita kabisa ampe upako wa biashara. Iko hivyo. Sasa Mungu anapofanya vile haina maana ya kwamba wewe ni inferior. Kwa sababu unajua kinachotesa kanisa la sasa hivi ni kwamba msijifanye superior sana. We are not superior, we are called by God. Yaani sisi sio superior, ila tumeitwa na Mungu. Vivyo hivyo angeamua kukuita wewe, mimi ningekuwa mshirika mwaminifu sana kanisani kwako. So mtu mmoja akacomment kule Facebook akaniambia hivi, msitutishie. Akasema hivi, sisi tumefanya kuwa makuhani katika Kristo Yesu. Listen, ile kwamba mmekuwa makuhani katika Kristo Yesu haina maana kwamba wote mtakuwa makuhani kanisani. Nilimsikia mtumishi wa Mungu mmoja anasema hivi, mtu yote ambaye Mungu amemweka juu yako anaweza kusema kitu kaleta madhara kwako, hata kama utakiri mpaka asubuhi, I am the righteousness of God in Christ Jesus. We kiri tu mpaka asubuhi kwa mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu, haiwezi kunipata. Ila kama Mungu amempa hiyo nafasi rohoni, anaweza kusema jambo likakuathiri na likakufanikisha pia. Ndivyo alivyo Mungu. Amen. Nisaidie kusema amen kama una uhai. Thank you Lord. Sasa nisikilize. Haya. Mchungaji mmoja aliwahi kuasi kanisa fulani. Kisa na mkasa, anajifanya mtumishi peke yake, anajifanya yeye ndio Mungu anamtumia peke yake, wakati watu wote hapa ni watumishi wa Bwana. Listen, this is what happened. Akatoka na ka movement cha watu kutoka kwenye kanisa la baba yake, akaenda akafungua kanisa jingine, alafu wakampa zawadi, wakamnunulia Mercedes Benz, akamtumia Bishop Dag, akamwambia angalia wamenitumia na Mercedes Benz, yani Mungu ameniita kweli kweli. Sasa ile kanisa alilolianzisha kila mtu ni mtumishi wa Bwana. Ndani ya miaka miwili mbele, watumishi wa Bwana wakampindua mtumishi wa Bwana. Akapinduliwa na washirika wake, wakamwondoa. Sikiliza, Mungu anapokupa mtumishi wa Mungu usijitahidi sana kuwa sawa sawa, yani ni kwa sababu anaomba sana, ni kwa sababu anasoma. Kwa nikimfuata ni kwa sababu yeye ana muda mwingi tu na Mungu kuliko mimi. No, ni Mungu ndiye anachagua watu. Angekuchagua wewe, mimi ningekuwa mshirika wako, nikuhakikishie leo. Ndivyo ilivyo. Watu wana nafasi rohoni ya kusema vitu alafu vikaenda na consequence, vikaenda na mambo kwenye ulimwengu wa roho. That's why you have to learn the principle of honor. Jifunze kujua, kuifahamu kwa kina kanuni ya heshima. Biblia inasema hivi, anayestahili heshima mpe heshima. Give honor to him or to her who honor is due. Mpe heshima anayestahili heshima. Usijitahidi kuwa sawa naye. Mpe heshima anayestahili heshima. Sasa hivi tuna changamoto kubwa kidogo. Kuna wakati mmoja nikatuma video nikasema kwamba ni muhimu sana kama watoto wa Mungu tuwe makini sana na wachungaji wetu. Hata kama wanakosea, haipo ndani ya Mungu mtu kumkosoa mchungaji wake, kwa sababu yeye anakuwa hana class ya kumkosoa, na hata kama angemkosoa asingemsaidia. Labda namna nzuri ya kufanya, labda kama ni jambo strange, angetafuta mtu mwingine mwenye heshima, mwenye nguvu kuliko yeye, alafu akaconsult hilo jambo na kulielezea kama limefika mbali, kama ni gumu kidogo. Sio wewe kumwataki mchungaji, haiko hivyo. Tushie Bwana. Musa akamwambia, lakini kwa nini? Yaani mimi sikujiita, Mungu aliniita. Kwa nini? Kwa nini? Wakaendelea sana.
In fact wakatafuta akida, wakataka kuanza safari ya kurudi Misri. Musa akamwambia mmekosea. Yaani kama Mungu ameniita mimi, hamtakufa kifo cha kawaida. Na kama mkifa kifo cha kawaida, Mungu hajaniita. Na Mungu alimsikia mtumishi wake haraka sana, haraka sana. Wale jamaa wakafa wamesimama. Wanadamu waliowahi kufa wanaenda kuzimuni wakiwa wamesimama wima. Ni wale jamaa. Ni wale jamaa. Ukiona mtumishi wa Mungu amekosea, haiko ndani yako kuanza hiki kidole hiki akiruhusiwi kwa mtumishi wa Mungu ambaye ana neema kuliko wewe. Yule mwenye neema kubwa anaweza kumfanyia hivi, ila wewe ukimfanyia hivi unaweza kuvuta laana ambayo haina sababu kabisa kwenye familia yako. Hana the man of God. Mungu anakupa kuhani mmoja tu, na kazi ya kuhani ni kutamkia. Lakini makanisani kitu inakuwa haiko sawa sawa kwa makanisa mengine, lakini sina mshukuru Mungu. Hatujui kama vitatokea, lakini vikitokea sawa, tutakuwa najifunza mbele ya safari. But God forbid. God forbid. Yaani moja ya kitu ambacho ni hatari ukifanya, usishambulie upako ambao ulikusudiwa kufanikisha wewe. Usiushambulie. Nisikize kwa makini. Ukitaka kushambulia, kwa mfano, let's say nenda kwa Wakristo wa makanisa mengine, mtu anamsema mtu ambaye anamtamkia baraka. Yaani kwa kifupi ni kwamba anachukua takataka anaenda kuirushia kwenye kisima ambacho anakunywaga maji yeye. Kwa anapeleka zile takataka kwenye kile kisima, alafu Jumapili anakuja kunywa pale. Ndugu, wiki iliyopita ulipeleka takataka kwenye iko kisima, alafu leo unakunywaje pale? Corruption. Mtumishi wa Mungu anaweza kusema kitu kikatokea exactly. Alafu nimesema tamko, siyasema maombi. Nimesemaje? Tamko. Siyasema maombi, nimesema tamko. Nafahamu mtumishi wa Mungu Yakobo aliwahi kuwatamkia watoto wake kwenye Mwanzo sura ya 49. Aliwahi kuwatamkia. Mke wangu aliwahi kuniambia kitu hivi, kitu kimoja. Kama mtu anayekulea hajakuona kwa hiyo nafasi, alafu watu wa nje wakakuona, wale wa nje wamekudanganya. Labda huyo anayekulea awe na shida, awe na wivu, awe na matatizo kama hayo. Lakini kama hajakuona, kama ndani yake haijawahi kumshawishi kwamba wewe uko hivyo au wewe una hiyo nafasi kwenye ulimwengu wa roho, kama ndani yake haijawahi kumshawishi, wote wa pembeni wanaokuambia wanakuambia uongo. Mimi sitakagi mtu anipe heshima ambayo ndani ya moyo wangu najua hii sio heshima niliyostahili. Sitakagi. Na hata kama akija kwa staili hiyo, ndani najiambiaje, ananidanganya. Kuna watu hata makanisani, kuna watu ambao kwa mfano mtu anaweza asimheshimu mchungaji kiongozi, akamuonyesha heshima ya dhati mchungaji msaidizi, kuonyesha kwamba you are the man of this house, I understand you. Wale ni wachawi. Na utakuta na yeye pia anasemaje, You kill yourself. Kuna kitu kama hiko. Unajua vitu hivi havipo kwenye watu kuambia, viko kwenye Mungu kusema. Haiko hivyo. Iko hivi. Siku zote Mungu atanguliza watu mahali kwa ajili ya faida yako. Sio mshindane, wakupe experience walifikaje pale. Usishindane nao kwa sababu wana kitu cha kupeleka pale ambako hujafika wewe. Musa Mungu alimchukua akampeleka Midian. Alipompeleka Midian akakaa miaka 40. In fact Musa alikimbia Misri baada ya kumuua yule Misri akiwa na miaka 40. Alienda kukaa Midian miaka 80 kwa mzee Yethro, akichunga kondoo wa Yethro miaka 40. Ametoka Misri akiwa na miaka 40, amekaa jangwani, amekaa jangwani. Mzee Yethro kule Midian ilikuwa ni jangwani, akakaa jangwani miaka 40. Alafu Mungu akamtoa kule jangwani aje kuwatoa wana wa Israeli, na akawazungusha wana wa Israeli jangwani miaka 40. Kwa maana yake huwezi kuwapeleka watu mahali hujaenda. Miaka iliyopita hukuona ninafundisha chochote kwa habari ya fedha, kwa sababu ilikuwa ni tatizo kwangu. Kwa sababu siwezi kuwafundisha watu kitu ambacho na mimi nakitafuta. Ni sahihi jamani?
Mnijibu, ni sahihi? Sio sahihi kuwafundisha watu kitu ambacho nao unatafuta. Kwa utawaambia tuendeni mahali fulani, mkafika pale, wakwambia kiko wapi? Naambia nafikiri waga kinakaa hapa, kama sio hapa kinakaaga hapa. Tuangalie, na nyinyi nisaidieni kuangalia pale. Huyo sio kiongozi tena. Kiongozi ni mtu aliyefika mahali akagusa aina fulani matokeo, atakuja kuelezea the blueprint, hatua za namna ya kupata matokeo, hata kama ni ngazi ya kwanza. Mungu hutanguliza watu, sio ili mshindane, sio ili useme ya kwamba ila mimi nikijisikilizaga waga na point nzito. Haipo kwenye point nzito, ipo kwenye matokeo. Hekima haiheshimiwi, hekima haihesabiwi kutoka kwenye maneno mazuri. Ni maana watu wanahangaika na hiko kitu, ila Mungu alinifundisha mapema sana. Unaweza kumzidi mtu umri, ila matokeo hujamzidi. Usishindane naye kwa sababu ana umri mdogo kuliko wewe. Hata na hiyo wanaume inawatesa sana, kwamba mtu akiwa na umri mdogo unapata shida. Haipo kwenye umri, ipo kwenye how you command that atmosphere, ikupe aina fulani matokeo, iko hapo. Kwa Mungu watanguliza watu, lengo nini? Ili wakirudi mahali wakikuchukua wakufikishe pale. Sema amen. Amen. Haya, nisikize kwa makini, angalia vizuri. Kama una ushuhuda wa Yoshua, hauwezi kuwa na ushuhuda wa Musa, na kama ukiwa na ushuhuda wa Musa, hauwezi kuwa na ushuhuda wa Yoshua. Hata uruke juu, fyetuka, ruka juu, shuka chini, anguka chini, panda juu tena, lakini hizo shuhuda mbili tofauti tofauti. Kuna watu ambao unapata matokeo kutoka kwenye sacrifice ya mtu mwingine, hata ukifurukuta kiasi gani hauwezi kupambana na hiko kitu. Kuna watu wamelipa gharama alafu unapata matokeo, upaswi kuikosoa. Think about that. Unamkasirikia mtu ambaye anapata milioni 10 alafu anapata 100,000. Hukupaswa kumkasirikia, ulipaswa kumuuliza hivi, umefikaje hapo? Kizazi hiki ukitoa ushuhuda fulani wa baraka mtu anakasirika. Hukupaswa kukasirika, ulipaswa kukaa chini na kujifunza na yule mtu amefikaje pale. Naongea na mtu mmoja, eh? Ndio maana ya Mungu kutanguliza watu mbele yetu. Unajua kiongozi wako wa kiroho unaweza kumpita mafunuo ya kufundisha, ila ile kwamba ameshavuka. Wewe unaweza kuwa ni Harun, kiongozi wako wa kiroho na kigugumizi, hawezi kuongea mbele za watu, alafu Mr. Harun katoka sasa, una eloquent speech, unaongea kwa ufanisi, alafu kumbe ni mwenzako alisikia kwa Mungu, alafu akakwambia wewe kwa kigugumizi. Harun, wewe ukawa unajua kuinterpret kigugumizi, alafu katoka mbele za watu anasema nimemsikia Mungu. Ulijua namna ya kutafsiri kigugumizi. Mwili wa Kristo wangejua haya, wasinge fight na hivi vitu. Mwili wa Kristo wangejua haya, wangenufaika na neema zilizoko, wangenufaika, wangetap na zile neema, waka accelerate. Njia nyingine ya Mungu kusema nayo, nimezungumza kwa habari ya mtumishi wa Mungu kwa muda mrefu. Nisaidie kuandika nyingine, ndoto. Utajuaje Mungu amesema nawe? Anaweza kutumia ndoto. Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi mstari wa 19. Ayubu sura 33 mstari wa 14 hadi mstari wa 19. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi mstari wa 19. Ndoto inaweza kuja na uthibitisho wa majibu ya maombi yako. Kwa mfano, unaweza kuliombea jambo alafu ukaota you are fighting with something, unapambana na kitu fulani, alafu kwenye ulimwengu wa roho hujakishinda kile kitu, unajaribu kupewa majibu ya kwamba mapambano yanaendelea. Usiignore. Na uta mara nyingi sana niko nyumbani kwetu kijijini. Maana yake nini? Mungu bado hajamaliza na jambo fulani la kimsingi kwenye familia yenu, na anakuchukua vile ili akamilishe huo mwamala. Tukia pale, ila watu wengi na misinterpret, mbona mimi hivi, sio wewe hivyo. Maana Mungu anajaribu kuambia kitu gani? Bado kuna jambo halijakamilika hapa. Watu wengi wanaotoka kwa shule ya msingi, shule ya sekondari. Yaani kwa mfano, sikizeni, kwa habari ya huduma, kuna kitu nilikuwa sikielewa kwa habari ya huduma. Niliwahi kuota niko darasa la 5 zaidi ya mara 7. Yaani kila nikiota naota niko darasa la 5, darasa la 5. Hivi unajua ukiota kwenye Madarasa ya shule ya msingi, maanake kuna mambo ya kimsingi haujayakamilisha. Kimsingi, foundational things. Kwa mfano, mtu yoyote ambaye hasamehe, hawezi kusamehe. Kwenye wokovu, kitu ambacho ni foundation ni kusamehe. Kwa usipoweza kumsamehe mtu, unaweza kuota uko darasa la kwanza maisha yako yote. Huwezi kumsamehe mtu, huwezi kuachilia. Haya ni mafundisho ya kwanza kabisa, ya kwanza ya huduma Yesu. Maana ni foundation teaching za mtu ambaye ameokoka. Kama hujaweza kumsamehe mtu na huwezi kumsamehe mtu, hiyo ni sababu kwa nini unaota mara nyingi uko shule ya msingi. Sio sababu zote kwa jumla, ila na yenyewe ina maana hiyo pia. Maana hujakamilisha na masuala ya kimsingi. Alafu nataka uwe mfanyabiashara wa kitaifa. Ndoto uje na uthibitisho fulani. Wote unapambana na wanyama, hujaweza bado. Unapambana na ng'ombe, unapambana na chui kwenye ndoto, unapambana kila ukilala, unapambana na wanyama. Maana yake nini? Mungu anajaribu kuambia kitu gani? Pull up, pandisha viwango, kuna jambo la kulishughulikia. Maana yake bado una kazi ya kufanya. Am I communicating? Sita, amani ya moyo. Amani ya moyo, the peace of heart, the peace of mind. Kama ulikuwa unaliombea jambo fulani alafu baadaye ukajisikia amani limeondoka moyoni mwako, ujue limeshajibiwa, uhitaji kwanza kuhangaika. Au umeenda kuombea jambo fulani ukajisikia una amani, limetoka moyoni mwako, ujue limeshaishia. Kwa mfano, niwape siri. Niwape siri. Ukiona ulikuwa unaliombea jambo alafu linaendelea kujirudia ndani yako, halijapokea majibu bado. Yaani ulikuwa unaombea jambo fulani, ila siku mbili mbele likarudi ndani yako. Likirudi kwenye moyo wako tu ni ishara kwamba halijakamilika rohoni. Endelea kuliombea. Kuna namna ulikuwa unaliombea jambo ndio maana sikizeni, Mungu ana sheria kwamba nilienda mbele za Mungu kuomba kwa siku 40 kwa baada ya jambo fulani, basi ukimaliza 40 ndo amekujibu. Sio kila wakati, not obvious. Unaweza kumaliza 40 ndo mkaanza 40 zingine, anakuwa hajajibu kabisa. Ila watu wengi huingia tatu kavu akiwa anajua kwamba this is Esther fasting. Siku ya tatu patakuwa na mshindo fulani unatokea kwa ulimwengu wa roho. Halafu siku ya tatu pametulia. So kila wakati mwisho wa maombi ni mwanzo, ni uthibitisho wa majibu. Nimesemaje? Sio kila wakati mwisho wa maombi ya mifungo basi ndo Mungu amekujibu. Kuna wakati inaweza kuwa ndio mwanzo. Sasa amani ya moyo, the peace of heart, the peace of mind. Wafilipi sura 4 mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa, tena iweni watu wa shukrani. Kuna kitu kinaitwa amani ya Kristo. Ulikuwa unaliombea jambo fulani ukajisikia utulivu na utoshelevu mwingi sana kwenye roho yako, ujue hilo jambo limeshashughulikiwa. Ukipata amani ndani yako. Ulikuwa unamwombea mama yako, alikuwa ni mgonjwa, yuko mahali fulani kwenye mazingira yako sawa sawa, uko unaliombea. Ukiona mzigo uko ndani yako, jua halijajibiwa bado, endelea kuomba. Ukiona bado liko ndani yako, endelea kuomba, halijajibiwa bado. Utakapoona ule mzigo umetoka ndani, ujue limeshajibiwa. Kwa wakati mwingine amani ya ndani, utulivu wa ndani ni ishara kwamba umeshajibiwa. Wakati mwingine ile hali ya usumbufu, ile wazo la kurudia tena, hilo jambo la kurudia tena, ujue bado hujalishughulikia vizuri kwa ulimwengu wa roho. Am I communicating? Amen. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 hadi mstari wa 15. Tunakusoma hapo, itakusaidia.